A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze juu ya jina hili Al-Muhaimin. Al-Muhaimin ni moja kati ya majina mazito na ni makubwa na ni majina yenye fakhri kubwa na ni majina yenye utajiri wa kutatua shida mbalimbali pamoja na kuweza kuleta baraka na kheri na mazuri mbalimbali. Moja kati ya majina hayo yenye baraka kubwa, yenye nguvu kubwa, bali si jina lingine ni hili Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Jina hili ukilisikiliza utamkwaji wake linaendana na Al-Mu'min. Hapa tuna Al-Mu'min na Al-Muhaimin, na majina haya yamefuatana, yani kutoka Al-Mu'min ndio unakwenda Al-Muhaimin, alafu Al-Aziz na mpaka mbele ya hapo. Sasa hapa hapa katika Al-Muhaimin, hapa Al-Muhaimin leo tunakwenda kudili napo na kuweza kujua kwamba tutasaidika vipi na tutaamanika vipi kupitia hii Al-Muhaimin kwa mujibu ya wana wachuoni walioeleza majina haya na yakafanyiwa kazi na yakatoa majibu mazuri ambayo yamekuwa ni furaha kwa waliotumia majina haya. Al-Muhaimin ni jina la 8 baada ya Mu'min jina la 7. Al-Muhaimin ni jina la 8 katika mrorongo wa majina 99 ya Allah. Lakini sasa jina hili kwa hatua za mwanzo kabisa tunasema kwamba jina hili yoyote ambaye atakalolitumia kwa idadi zake ambazo tutakazozieleza, Al-Muhaimin, huwa linaleta nusra. Yoyote atakayelitumia jina hili, basi jina hili huleta nusra katika shida au dhulma. Anapolirudia jina hili mtu msomaji wa jina hili, basi Mwenyezi Mungu humsaidia kwa njia asiyoitarajia, yani hata bila kutarajia, sio mpaka aseme ya Rabbi ya Rabbi ninusuru kwa hili na lile, la, pale tu anapokutana na shida, anapokutana na dhiki, ama anapokutana na matatizo, basi automatically Mwenyezi Mungu huenda kumnusuru kwa ile shida yake, huenda kumnusuru kwa yale matatizo yake. Tunarudi pale pale, walillahi alasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri mazuri, basi muombeni Allah Mola wetu mtukufu kwa majina yake mazuri mazuri, ili apate kutuokoa na kutuletea kheri na baraka katika maisha yetu. Hivyo tulitumie jina hili Al-Muhaimin kwa ajili ya kupata nusra. Nusra popote pale ambapo unapokuwa umepatwa na shida, basi automatically Mungu hukuletea nusra tu direct, bila wewe mwenyewe hata kujua. Naam, wakati tunarekodi naona kuna mtu anapiga simu. Sasa siwezi kumpokelea simu, na nafikiri hata wewe msikilizaji unaisikia simu hiyo. Kwa samahani sana, nilisahau kuizima simu yangu ya pembeni, na naona hapo sasa Amekushaelewa kwamba huyu mtu atakuwa yuko busy, ndio maana hapokei simu. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki kwa hilo. Tunaendelea. Hii Al-Muhaimin, ukiondoa na kwamba unaweza kupata nusura bila kutegemea, kadhalika Al-Muhaimin huleta nguvu za maisha. Al-Muhaimin huleta nguvu za maisha. Mwenyezi Mungu humpa msimamo mtu anayesoma dua hii au jina hili la Al-Muhaimin na uimara katika mambo ya dunia na dini. Yaani ukishakuwa unalisoma jina Al-Muhaimin kila siku, hakuna mtu atakayekuyumbisha, la kwanza. La pili, hakuna mtu atakayekufanyia dhulma, hakuna. Lakini jambo la tatu, watu watakuwa wanaogopa kukudhulumu mali yako na wanaogopa kuzichezea mali zako. Hakuna mtu ambaye utakampa bodaboda lako akuletee hesabu alafu akaanza kukuletea kukuzungurusha, au gari yako au chochote akakuletea shida na dhiki. Hakuna. Maadamu tu unadumu katika kuitumia Al-Muhaimin, basi kila mmoja utakapokuwa unaamiliana naye katika jambo lako atakuwa ana hofu. Tena wakati huo hautishi wala huna silaha ya kusema labda unaweza kumfanyia lolote baya, lakini automatically hupata uoga kutiwa na Mungu kwa sababu tu anaamiliana au anashikamana na mtu ambaye hutumia jina hili la Al-Muhaimin. Hivyo hili ni jina lenye nguvu kubwa sana ya kimaisha kwa mtu. Mambo yake hayatasumbuliwa, hatayumbishwa wala hatapata dhiki na shida katika maisha yake. Hii ni Al-Muhaimin. Jambo lingine, ukiitumia jina hili Al-Muhaimin, basi mali zako zitakuwa ni zenye kulindwa na Mungu. Hulindwa mali na heshima ya mtu anayetaja jina hili. Heshima yako itasimama pale pale, haitoharibika katika jamii, wala hakuna mtu ambaye atakayeweza kuja kukuvunjia heshima hata siku moja. Na mali yako itasimama vile vile, hakuna mtu wa kuja kuiathiri mali yako. Mwenyezi Mungu humjaalia hifadhi ya mali, familia pamoja na cheo chake mtu ambaye anaitumia jina hili Al-Muhaimin. Cheo chako kitabaki pale pale, zaidi ya hapo ni kupanda, lakini hakuna mtu atakayekiteteresha cheo chako kwa sababu tu ya kutumia jina lile. Lakini vile vile watoto wako watabaki katika misimamo unayoitaka wewe. Hakuna mtoto atakayekwenda kinyume na matakwa yako endapo utadumu katika kuitumia Al-Muhaimin. Ndugu zangu, familia yako, watoto, mke wako au mume wako atadumu katika kile unachokipenda, na wala hakuna yoyote ambaye atakayeleta tofauti na kile unachokitaka wewe. Maana yake Allah hujaalia usikilizwaji wa hali ya juu sana endapo utaitumia hii Al-Muhaimin. Kadhalika ukiisoma dua hii, kurekebishwa moyo na nafsi, moyo wako utarekebishika, nafsi yako itarekebishika, na kadhalika huondoka maovu ya ndani, kiburi, husuda, chuki na mtu kuwa na moyo safi. Yani kama wewe ulikuwa ni jeuri, sometimes unatamani kuondoa ujeuri lakini huelewi utaondoa vipi ujeuri. Una kibri, una husda wewe, una chuki, bila ya shaka unajitambua. Balil insan ala nafsihi basira. Basi tumia jina hili Al-Muhaimin liende likakujenge kuwa na hekima, kuwa ni mstaarabu, kuondoa hasira, kuondoa chuki, kuondoa kibri na kuondoa kila aina ya ubaya ndani ya maisha yako. Ni jina Al-Muhaimin. Naam, huyu mtu wetu Bado anaendelea kupiga simu. Inshallah tutampokelea baada ya kipindi. Lakini pia hii Al-Muhaimin humletea mtu imani na yakini kwa yule ambaye anaitumia dua hii. Kwa kulitaja mara nyingi jina hili, basi mtu huongezewa na Mungu imani ya kweli kabisa na unyenyekevu mbele ya Allah. Basi utakuwa mnyenyekevu sana mbele ya Allah, utakuwa na imani mbele ya Allah, na utawanyenyekea wakubwa zako na kuwaheshimu. Heshima kwako itarejea, hata kama ilikuwa ipo itaongezeka, na utaendelea kuwa na heshima ya kuwaheshimu wazee wako, wazazi wako na ndugu zako kwa ujumla. Hii ni kwa ajili ya jina la Al-Muhaimin. Lakini pia jambo lingine, huhifadhiwa na maovu. Yaani wewe ambaye unataja jina hili, Mungu atakunusuru usifanye maovu. Mwenyezi Mungu humlinda na shari za majini, wachawi na watu wabaya. Mungu atakulinda usifanye maovu kwa watu, kama vile kuwadhuru, kuwaua, kuwafanyia ubaya, kuiba, kuwadhulumu. Mungu atakulinda usiyafanye yote hayo. Lakini vile vile na wewe utalindwa dhidi ya maovu kama vile kuibiwa, kama vile kufanyiwa uchawi, kama vile kufanyiwa husda, kufanyiwa vijicho na kupigwa na mashaitani, majini pamoja na uchawi. Ukiitumia jina hili Al-Muhaimin hautaweza kupatwa na madhila haya, hutapatwa na madhila haya kwa jina la Al-Muhaimin. Tazama ni jina jinsi gani lilivyokuwa lina uwezo mkubwa hili na lilivyokuwa lina ukubwa wa aina yake jina hili. Lakini kadhalika Al-Muhaimin hutuliza moyo na kuondoa hofu. Kama ulikuwa na mtu wa kuogopa ogopa, hautaogopa tena ukilitumia jina hili la Al-Muhaimin. Sasa hebu twende tukatazame jina hili maana yake na linatumikaje. Maana ya jina hili Al-Muhaimin, wakasema ulama, al-muraqibu wal-muhafidhu ala kulli shay'in, ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mlezi, Mwenyezi Mungu ni mlinzi pamoja na mlezi wa kila kitu. Maana yake anasimamia kwa uangalifu wa kipekee. Hii ndiyo maana ya Al-Muhaimin. Idadi ya herufi zake Al-Muhaimin ni 119. Hii ndiyo idadi ya herufi za Al-Muhaimin, yani uzito wake na maanisha katika abjadi. Na katika Qur'ani imetajwa katika Suratul Hashri aya nambari 23, Mungu anasema huwa al-muhaimin ala kulli shay'in, ya Allah, yeye ndiye mlinzi wa kila kitu. Manake Mungu atakulindia mambo yako mengi. Lakini sasa twende moja kwa moja katika maelezo ya wanawachuoni wanasemaje. Wanawachuoni wanasema juu ya hili jina la Al-Muhaimin kwamba Al-Muhaimin, jina hili Al-Muhaimin, ama Mungu ambaye kajivika jina hili Al-Muhaimin, huwa alladhi yuhafidhu ala khalqihi wayudiru amrahum bihikmatin, kwamba ndiye anayelinda viumbe vyake na kuendesha mambo yao kwa hekima. Hii ni jina la Al-Muhaimin. Huyu ndio Allah. Sasa basi, Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula, Mwenyezi Mungu kwa sifa yake hii ya Al-Muhaimin, kwa jina lake hili la Al-Muhaimin, tunaweza kupata faida nyingi sana na furaha kubwa sana kwa yoyote ambaye atakayekithiri na kudumu kulitumia jina hili. Je, jina hili linatumika vipi sasa? Hebu twende tukaone muda wa kulisoma jina hili. Kwanza hakikisha jina hili utalisoma, idadi yake ni mara 119.
Kila siku hakikisha unalisoma, lakini jina hili litasomwa mara mbili. Lisome asubuhi, ulisome na jioni. Asubuhi na jioni utalisoma mara mbili kwa siku. Lakini utalisomaje? Utaanza, utasema istighfari ile. Utaanza na astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Utasoma hivyo. Kisha utakuja salatu ala nabi, utamsalia mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Hii baada ya hapo utaanza ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin. Utaisoma mara 119. Ukishamaliza unaendelea na shughuli zako. Usiku tena utasoma ya Muhaimin kwa utaratibu huu huu ambao tumeuelekeza. Ukimaliza tena waendelea na shughuli zako. Kwa kuyafanya haya mara kwa mara, basi na kuhakikishia my friend, jina hili litakuokoa na litakupa baraka na litakupa kheri na litakutimizia yote hayo ambayo tumekueleza kupitia ukubwa na uzito wa jina hili, jina kubwa kabisa na zito kabisa. Basi kufikia hapo nafikiri utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa naomba nikukumbushe jambo, naomba nikueleze jambo. Jambo ambalo nalotaka kukukumbusha ni jambo la fusho. Lile fusho letu ni dawa ambayo tunayo. Dawa hii ni mujarabu sana kwa kuondosha manuksi, kuondosha mamikosi katika mwili, kuondosha mabalaa katika mwili, kuondosha fitna na ubaya wote katika mwili. Lakini kama una jini mbaya anakusumbua, basi jini huyu mbaya nenda kwa muondoshe kwa kupitia jina hili la Al-Muhaimin. Kwa kupitia dawa hii ambayo tumekuletea na tunaisambaza sana kwa kipindi hichi. Na dawa hii ni dawa ya kunywa pamoja na dawa ya kujifukiza. Dawa mbili mujarabu sana. Yoyote ambaye anahitajia hizi dawa, basi njoo katika WhatsApp kupitia namba unazoziona hapa chini, tuweze kujua namna gani tutaweza kukupatia dawa hizi. Lakini dawa hizi ni dawa za kuondosha mabaya yote katika mwili. Lakini pia kama ni biashara yako haiendi vizuri, unaweza kwenda kuchoma na yale maji kuyamwaga mwaga kama kupigia deki katika biashara. Ama kwa hakika naamini mambo yako yatakuwa super na yatakwenda vizuri kabisa na amani na salama kwa kupitia maji, kupitia dua hii au kupitia dawa hii ambayo imefanziwa dua maalumu. Inshallah, kufikia hapo, naomba wewe ambaye unahitaji kupata dawa nzuri mujarrab ambazo zitakuondoshea dhiki na nuksi na mikosi na mabalaa, na kama ni kupata kazi upate kwa wakati, basi njoo tuonane uweze kuipata dawa hii, au tupigie simu ukiwa katika mkoa wowote ule tutakutumia, au nchi yoyote ile utaweza kupata huduma ya dawa hii. Na mwisho kabisa, mwisho kabisa kabisa, tunasema kwamba kwa wale wote ambao Allah amewapa fursa na kipato cha kuweza kutoa sadaka katika mambo ya kheri, basi inshallah tunaomba sisi leo tunahitaji tuweze kupata kamera. Kamera, tunahitaji sana kamera. Inshallah khairi kwa yoyote yule aliyoko popote pale, kama anayo kamera yake nyumbani, basi tuletee ili utengeneze thawabu zako mbele ya Mola wako. Maana kamera hii kwa ajili ya kufanyia mambo ya dini tu, na mambo yenyewe ndio kama haya tunayoyarekodi. Lakini pia kama una hii unaweza ukatutumia kamera, ukatununulia, ukatutumia, Au hapa hapa Dar es Salaam, ustazi, twende tukanunue kamera, zinauzwa kiasi cha 900,000. Zipo kamera nzuri kabisa za uhakika sana, lakini hayo sio kwa kila mtu, ni kwa yule ambaye Allah amempa uwezo wa kulifanya hili. Lakini pia wapo watu ambao ana uwezo wa kulifanya hili lakini hajahitaji kulifanya hili, lakini sio kwamba hawezi, anaweza lakini hataki kufanya hili, na wakati mwingine ni ubakhili pengine na kadha wa kadha. Lakini insha Allah tunaomba yoyote atakayejitokeza kulifanya hili, kutupatia kamera, basi insha Allah sisi zawadi yetu tutamwombea dua sana sana sana, tutamfanyia dua mujarrab, dua kubwa ambazo Allah tunaamini atazipokea kwa ajili ya majambo yake na misukosuko yake insha Allah. Kufikia hapo, usiache kusubscribe, usiache kushare, ili mradi wenzako wapate kujifunza pia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.